Naam, asante mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia yetu kupitia chaneli hii ya mtandaoni ambayo inakuletea habari motomoto za burudani na michezo. Habari kubwa kwenye suala la michezo hususan kabumbu katika siku za hivi karibuni ama kuelekea siku ya kesho Jumatano ni kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Tanzania ikiwa na wawakilishi klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kushuka uwanjani kucheza na wapinzani wao kutokea nchini Tunisia, Club Africain, ili katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika kusaka tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya michuano hiyo. Nikukumbushe tu mchezo huo unatarajiwa kuchezwa ama kupigwa majira ya saa 10 alasiri ama saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa kuelekea katika mchezo huo muhimu kwa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na Tanzania kiujumla, kwa kujua hawa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho Afrika, tunakuletea leo hii wachezaji watatu ambao Yanga wanapaswa kufanya kazi kubwa kweli kweli kuwalinda kuelekea katika mchezo huu ili wasije wakapata madhara ikiwamo kuondoshwa kwenye mashindano hayo mapema, maana kama hawatawafanyia kazi ama kama hawatawalinda vizuri wachezaji hawa, basi huenda wakakutana na dhama kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nikukumbushe tu ya kwamba Club Africain ni klabu ambayo kama ilivyo timu nyingi kutokea Afrika Kaskazini inatumia mfumo wa 3-5-2, hivyo nguvu yao kubwa iko kutoka katika kiungo wa kati kuelekea katika safu ya ushambuliaji. Ni timu ambayo ina uwiano mzuri sana wa kuzuia pamoja na kushambulia, na ndio maana haikuwa habari kubwa sana kuona wakishinda kwa mabao 7-0 mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya timu ya Kipanga kutokea visiwani Zanzibar katika hatua ile ya kwanza ya michuano hiyo, huku wakiwa wametoa sare ama suluhu katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa hapa Tanzania, kwa maana wao wakiwa ugenini. Sasa katika mfumo huo wa 3-5-2 ambao wamekuwa wakipendelea kuutumia Club Africain, baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango bora kweli kweli ni nyota Zouhair Dhaouadi. Nyota huyu ni nyota mwandamizi ndani ya kikosi hiki cha Club Africain ambapo ni mzaliwa wa nchini Tunisia huko huko akiwa amezaliwa mwaka 1988, kazaliwa katika jiji la Kairouan akiwa na miaka 34. Urefu wake ni mita 1.8. Uraia kama ambavyo nimekwisha kukueleza ni Mtunisia. Anacheza nafasi gani uwanjani? Anacheza kama mshambuliaji ama kiungo mshambuliaji wa pembeni akitokea zaidi upande wa kushoto. Mguu wake ambao anautumia kwa ufasaha zaidi ni mguu wa kushoto, lakini current team ambayo anaichezea kwa maana ya timu ya sasa ni Club Africain akiwa amejiunga nayo Desemba 15 mwaka 2017 na mkataba wake unatarajiwa kumalizika ama amefanya kuextend mkataba mwaka huu, kwani mkataba wake wa awali ulikuwa ukimalizika Juni 30 mwaka 2022. Katika michuano ya kombe la shirikisho msimu huu Zouhair amefanikiwa kucheza michezo yote miwili ya kwanza akiwa amehusika kwenye bao moja katika michezo hiyo miwili ambayo amecheza, akiwa ametumika kwa dakika 142 kati ya dakika 180 ambazo alipaswa kutumika katika michezo hiyo miwili, lakini amefanikiwa kuichezea timu ya taifa ya Tunisia michezo 31 na kufanikiwa kufunga mabao matano. Huyu ni mchezaji muhimu kweli kweli wa timu ya taifa ya Tunisia, lakini pia klabu ya soka ya Club ya Africain, unaweza ukasema hivyo, ama timu ya soka ya Africain hiyo kutokea kule nchini Tunisia. Huyo ni mwamba kabisa Zouhair Dhaouadi. Lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuchungwa na Yanga kuelekea katika mchezo huo ni pamoja na nyota Ahmed Khalil ambaye yeye kiuhalisia anacheza katika nafasi ya kiungo wa ukabaji, lakini amekuwa ni kama box box midfielder kwa sababu amekuwa pia akienda mbele kushambulia, na kama unakumbuka vizuri katika mchezo dhidi ya Kipanga katika mchezo ule wa mkondo wa pili uliofanyika kule nchini Tunisia alifunga mabao mawili dhidi ya Kipanga. Zouhair ambaye nilikuambia hapo mwanzo alianza katika kikosi cha kwanza pamoja na Ahmed Khalili, wote walianza katika kikosi cha kwanza. Hii ni kuonyesha ni wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa kweli kweli ndani ya kikosi cha Club Africain na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ama walinzi wale pamoja na timu kiujumla wanapaswa kuweka mpango mkakati wa muhimu kuwazuia kama hawataki kupata madhara makubwa. Lakini mchezaji wa tatu ambaye pia amekuwa katika kiwango bora ni Med Naizek Eliri. Huyu ni nyota ambaye amefanikiwa kuipa ushindi Club Africain katika mchezo wake wa mwisho ambao waliucheza katika michuano ya ndani dhidi ya klabu ya soka ya Asoliman, akifunga bao dakika ya 35 ya mchezo na kuipa ushindi wa bao 1-0 Club Africain.